Unajua shida ya imani ni hivi. Imani bila matendo imekufa. Ukifundisha au ukifundishwa au ukisikia alafu haufanyi sawa sawa na ulichosikia, hakiwi kitu kwako. Hawa hakuna mabadiliko utakayo experience. Lakini once we hear and you act upon what we hear, yani wakati umesikia na ukachukua hatua ulichokisikia, transformation huwa inatokea. Yani hiyo ndio sababu kubwa ya imani. Kama unataka kukua kutoka level moja kwenda nyingine, jitahidi sana usikie na ufanye accordingly kwa usahihi uliosikia. Kama unataka kukua, kuongezeka kutoka sehemu nyingine, ukisoma hii Biblia, ishi sawa sawa na ulichoelewa kwenye Biblia, kama umekielewa sawa sawa na precaution hapo, kwa sababu Biblia hii ni fumbo. Sawa eh? Ni msitu mnene. Kila mmoja anaweza kasoma akaja na tafsiri yake. Lakini kuna mtu mwingine anasoma, amepewa neema, anairelate na maisha ya kawaida ya sasa. Alafu anafanya sawa sawa na kilichoandikwa hapo, kwa sababu ameelewa. Maisha yake yabaki vile vile, yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenielewa?